Wakati wowote tunapochapisha video mpya. Muhimu zaidi kwamba somo hili litakusaidia kutembea katika hekima. Asante tena. Makanisa siku hizi yanakabiliwa na changamoto nyingi: utamaduni wa chuki, usumbufu kupitia burudani na mitandao ya kijamii, kukatishwa tamaa na mfumo wa kisiasa, maamuzi yanayofanywa na viongozi wa serikali. Kusema kweli, washiriki wa kanisa ambao hawajajitolea huongeza kwenye orodha. Sasa inaweza kuonekana nyakati fulani kwamba kanisa linapigana vita vya kushindwa. Nilisoma utafiti wa hivi karibuni kwamba takriban makanisa mapya ya Kiprotestanti 3,000 yalifunguliwa Marekani katika mwaka mmoja tu, na mwaka huo huo 4,500 yalifungwa. Sasa sijui sababu zote kwa nini makanisa hufungwa, lakini tumeambiwa katika neno la Mungu kwa nini makanisa yanapaswa kubaki wazi. Na kanisa la Efeso kwa kweli, ukifikiria, halikuwa na urahisi wowote kuliko sisi leo. Sasa wakati Mtume Paulo alipofika Efeso, Injili aliyoihubiri ilitishia kuvuruga biashara ya utengenezaji wa sanamu mjini humo. Watu wa mjini walifanya ghasia, wakawavuta baadhi ya wenzake Paulo hadi uwanja wa jiji na wakaanza kupiga kelele. Maandiko yanasema walipiga kelele kwa saa nyingi wakionyesha uaminifu wao kwa Mungu wao Artemis au Diana. Hebu nikuambie kwamba hakuna kizazi ambacho kimewahi kuwa rahisi kuishi kwa ajili ya Kristo. Haijawahi kuwa rahisi kuanzisha kanisa linalomheshimu Bwana kwa uaminifu. Basi tunaporudi leo katika Waefeso 4, Paulo amekuwa akisisitiza umuhimu wa umoja katika kanisa, na hili ni muhimu sana kwa sababu migawanyiko imeharibu makanisa mengi zaidi kuliko makosa ya mafundisho. Unajua, tunaweza kutoka kwenye asili, tamaduni na mitazamo tofauti, lakini Paulo anawakumbusha Waefeso, kama anavyotukumbusha sisi leo, kwamba wafuasi wa Kristo ni familia moja kweli na tunahitaji kujifunza jinsi ya kuishi kwa amani. Na hilo ni jambo ambalo kila familia inapaswa kujifunza. Sasa tunapoendelea na somo letu leo, Paulo anaanza kuelezea jinsi kanisa linavyopaswa kufanya kazi kwa umoja na kukua pamoja. Anaanza hapa kwa kuzungumzia karama za kanisa katika mistari ya 7 hadi 13. Sasa hizi karama ndizo vifaa tunavyohitaji kutoka kwa Bwana ili kuhudumiana na kuishi kwa umoja. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 7, neema ilipewa kila mmoja wetu kulingana na kipimo cha karama ya Kristo. Sasa Paulo anarejelea hapa karama za kiroho, na kila Mkristo amepewa karama ya kiroho ambayo inaweza kukuzwa na kutumika kumtumikia Kristo katika kanisa lake. Tunapotumia vipaji vyetu vya kipekee tulivyopewa na Mungu katika huduma, kanisa linafanya kazi kwa umoja. Sasa Paulo anaendelea hapa kuzungumzia karama zilizotolewa kwa kanisa kwa ujumla, na anaanza hapa katika mstari wa 8 kwa kunukuu kifungu kutoka Zaburi 68. Alipopaa juu, yaani Kristo, aliwapeleka mateka wengi na akawapa watu zawadi. Sasa Paulo anaweka wazi hapa kwamba karama anazotaka kuziorodhesha zinatoka kwa Mwokozi aliyeshinda. Kwa kweli, mwandishi mmoja alielezea maandiko haya kwa kuandika kwamba mshindi wa vita ana haki ya kuwapa zawadi wale wanaotambulika naye katika ushindi. Basi hicho ndicho kinachotokea hapa. Sasa hapa katika mistari ya 9 na 10, Paulo anaeleza kwamba kupaa kwa Yesu Kristo kunamaanisha kwamba kwanza ilibidi ashuke. Paulo anaandika katika sehemu za chini, yaani duniani.
Kristo alishuka, ambayo naamini inamaanisha kushuka kwake kutoka mbinguni kuja duniani na kisha zaidi hadi kwenye kifo na maziko yake. Lakini basi tunaambiwa alipaa, na alipaa kupitia ufufuo, kisha akarudi kwa Baba katika utukufu. Sasa Paulo anaandika hapa nyuma katika mstari wa 8 kwamba alipaa akiwa na kundi la mateka. Sasa hili kundi la mateka ambao Kristo aliwachukua naye alipokuwa akipaa ni akina nani? Basi mimi binafsi nachukua Luka 16 kama ilivyoandikwa bila kufasiri. Katika simulizi ya Bwana kuhusu kifo cha tajiri na Lazaro, anaonyesha kwamba kabla ya ufufuo wake, waumini waliokufa walikwenda mahali pa muda pa faraja na mapumziko, mahali pa wafu palipojulikana kama Hadesi, na kwa waumini au wafuasi wa Mungu palijulikana kama kifuani mwa Ibrahimu. Pia panaitwa paradiso. Kuna pia upande wa mateso wa Hadesi, na huo ni kwa wasioamini, na huu ulikuwa mahali pa muda kwa sababu Biblia inaweka wazi kwamba sasa baada ya kifo hao wasioamini hubaki pale. Lakini sasa roho ya kila Mkristo huenda moja kwa moja mbinguni kuwa nyumbani na Bwana. Katika 2 wa Korintho 5:8 tunaambiwa baadaye kwamba Hadesi, yaani wasioamini wote, watamwagwa kwenye ziwa la moto. Hilo linakuja baadaye kwenye Ufunuo. Sasa nini kilifunga mahali hapa pa faraja, upande wa paradiso wa Hadesi? Naam, naamini ilikuwa ni ufufuo wa Yesu. Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu, aliwahamishia mbinguni roho za wale waumini wanaoitwa mateka hapa, ambao tayari walikuwa wamekufa. Sasa watu wanaweza kutofautiana nami kuhusu hili na hilo ni sawa. Tafadhali usinitumie barua za kurasa tatu, unajua, kunielewesha. Labda mimi ni mkaidi kama wewe. Kusema kweli, maoni yetu juu ya sehemu hii ya pande mbili ya Hadesi sio muhimu sana. Sio fundisho la msingi ambalo huamua wokovu wa mtu yeyote. Lakini hapa kuna jambo kuu ninaloamini kwamba sote tunaweza kukubaliana: Yesu alikamilisha utume wake duniani. Alikuwa mshindi. Na kwa sababu ya ushindi wake juu ya kifo, sasa ana haki ya kumpa bibi harusi wake aliye hai, kanisa lake, karama zinazohitajika ili kanisa lifanye kazi kwa umoja na kwa utukufu wake. Sasa pamoja na hayo, Paulo anazitaja karama hizo. Kwa kweli hapa ni wanaume wenye vipawa waliotolewa kwa kanisa ulimwenguni kote. Anaandika katika mstari wa 11 kwamba Kristo ametoa kwa kanisa kwa ujumla mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Sasa mitume na manabii tayari wametajwa katika Waefeso saa 2:23-5. Ofisi hizo zote mbili zilikuwa msingi wa kuanzishwa kwa kanisa. Mitume waliagizwa binafsi na Kristo kupeleka ujumbe wa Injili kwa mamlaka yake pamoja na nguvu zake za kimiujiza za kuponya na hata kufufua wafu. Na yote hayo yalithibitisha kwamba walikuwa mitume au wajumbe wa kweli wa Mungu. Manabii pia walipewa ufunuo wa kimiujiza kutoka kwa Mungu katika miaka ile ya mwanzo kabla Agano Jipya halijakamilika. Hivyo watu hawa wenye vipawa waliunda msingi wa kanisa. Sasa hatuna manabii na mitume leo. Jukumu lao lilikuwa limepunguzwa tu kwa kipindi kile cha mwanzo, hatua ya msingi ya kanisa. Hatuweki tena msingi wa kanisa. Tuko kwenye mradi wa ujenzi, tukilijenga kanisa kwa njia, mradi ambao umedumu takriban miaka 2000. Huenda sasa tunakaribia kukamilisha paa la kanisa hili. Sasa tunao wainjilisti ambao Paulo anawataja hapa kwenye maandishi. Watu hawa walihudumu zaidi ya mipaka ya kanisa la mahali. Ninaamini hawa ndio tungewaita wamisionari siku hizi. Kisha tunao wachungaji na walimu. Neno wachungaji linaweza kutafsiriwa kama mapasta katika tafsiri yako. Neno la Kigiriki ni neno la kawaida kwa mchungaji. Linatumika hapa kumaanisha kiongozi wa kanisa anayelichunga kundi la Mungu.
Mchungaji anapaswa kuliongoza kundi kwenye malisho mabichi, malisho mabichi ya neno la Mungu. Tunapata pia maneno wazee na waangalizi ambayo yanatumika pia kumaanisha mtu huyu huyu. Sasa ni kwa kusudi gani watu hawa wamepewa kanisa? Basi Paulo analifanya hilo kuwa wazi hapa kwenye mstari wa 12. Anaandika, kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu kwa kazi ya huduma, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Sasa mara nyingi tunawafikiria wachungaji kama wale wanaofanya kazi ya huduma, lakini Paulo anasema hapa kwamba kazi yao kuu ni kuandaa washirika wengine wa kanisa kwa ajili ya kazi ya huduma. Unaona, huduma si kitu kilichotengwa kwa ajili ya makasisi wa kitaalamu pekee. Sote tunapaswa kuhudumiana tunapomhudumia Kristo leo. Sasa haya yote yanapotendeka kama Bwana alivyoelekeza, Paulo anasema hapa kwamba tutakuwa tumeandaliwa, tutakuwa tunakuwa kuelekea ukomavu wa kiroho. Anaandika hapa katika mstari wa 14 kwamba hatutakuwa tena kama watoto, tukitupwa huku na kule, tukibebwa na kila upepo wa mafundisho, kwa ujanja wa kibinadamu, kwa hila na mipango ya udanganyifu. Kwa maneno mengine, tutakuwa na msingi imara katika maarifa ya kibiblia, tutalindwa dhidi ya walimu wa uongo, tutakingwa dhidi ya udanganyifu. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 15 kwamba tutajifunza pia jinsi ya kusema ukweli kwa upendo, ili tukue kwa kila njia chini ya yeye aliye kichwa, kichwa cha kanisa, yaani Kristo. Kwa maneno mengine, tutakuwa na kufanana zaidi na Kristo. Je, umewahi kufikiria kwamba inawezekana kwa muumini kukua katika imani kwa miaka mingi, lakini asikue kiroho katika imani hiyo? Vivyo hivyo, jambo hili linaweza kutokea pia kwa kanisa la mahali. Inaweza kuwa na miaka mingi, lakini wakati huo huo ikawa bado haijakomaa katika uelewa na umoja. Lakini pendwa, kama tunakuwa kiroho, hivi ndivyo kanisa litakavyokuwa. Tutakuwa wamoja, tutakuwa tunakuwa kiroho, tutakuwa tunalishwa vizuri na kuongozwa vizuri. Tutakuwa tunashughulika kuhudumiana kwa upendo, unyenyekevu na umoja. Naam, mpaka tutakapoanza safari tena, wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.